Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullih, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vipindi vilivyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu siri ya namba 3, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia katika baadhi za hadithi neno thalathatun thalathatun thalatha, na tulianza kusherehesha hadithi ya kwanza ambayo Mtume amesema thalathatun ahlul jannati thalathatun, watu wa pepo ni watatu. Tukazungumzia dhu sultanin muqsit mutasaddiq, mwenye cheo na ushawishi, pamoja na cheo chake ni mwadilifu na anatoa sadaka, hatumii cheo chake katika kuwanyanyasa walio chini yake, bali ni mwenye huruma na mwenye uadilifu na kufanya jambo la kheri. Huyu ni mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni wa pepo. Wa pili, wa rajulun rahimun, na mtu mwenye huruma, raqiqul qalbi, moyo mwepesi, likulli dhi qurba, kwa kila jamaa wake wa karibu, wa muslimin, na muislamu mwenzake. Huwa rahimun ala ibadillah, yeye ni mwenye huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana huruma. Rahimun ala almuhtajin, ni mwenye huruma kwa wenye kuhitaji. Wa kibar sin, na watu wazima ni mwenye huruma. Wal atfal, na watoto. Wadhawil ihtiyajat, na wenye haja, anakuwa na huruma kwao. Wale vilema ana huruma na wao. Leo hii kuna watu nyoyo zao zimekuwa ngumu hata kuliko chuma, afadhali chuma inayayuka na moto. Kuna wengine hata ufanye jambo gani, huruma imetoka katika nyoyo zao. Lakini angalia watu wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa ya mtu wa pepo ni rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba, jamaa wake wa karibu. Kuna mwingine jamaa wake wa karibu amekatana naye miaka na miaka, bali mwingine anaapiza mwenzake, anasema huyu si ndugu yangu. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na si jambo lingine, Mwenyezi Mungu huwa rehemu, huwahurumia katika waja wake wenye huruma. Yariqu qalbuhu idha raa muhtajan, moyo wake inakuwa na huruma akiona mtu anahitaji, au maridhan, au mwenye maradhi, au mankuban, au mwenye shida, fayubadiru limusaadatihi, anafanya uwepesi haraka katika kumsaidia. Wasawaun dhalika indahu, na habagui, sawa sawa hayo iwe akana min dhawil qurba, awe ni jamaa wake wa karibu, au kana musliman min almuslimin, au muislamu miongoni mwa Waislamu. Huruma, hajali, hakuna kubagua, huyu ni kabila fulani, ni rangi fulani, ni jamii fulani, maadamu ni Muislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anatamka haya maneno, yeye hajali, ni mwenye huruma kwa Muislamu. Taadda naf'uhu, manufaa yake inapita. Fakana lahu ba'un fi sana'i al-ma'ruf, ana mkono mrefu katika kufanya mema. Rubbama laqiya ahyanan ma la yaliqu min al-aqarib, pamoja na hayo huenda anapata yasiyofaa katika jamii zake, katika jamaa wake wa karibu, labda anatukanwa, anadharauliwa, anakejeliwa, anavunjwa moyo. Pamoja na hayo huruma inabaki katika moyo wake. Au baadhi almuslimin, au baadhi ya Waislamu, labda anatukanwa, anakosewa heshima, pamoja na hayo huruma. Lakinahu lam yataghayyar, lakini habadiliki. Hii ni sifa ya watu wa pepo, ahlul janna. Baqiya raqiqa alqalbi, anabakia katika uwepesi wa moyo. Rahiman, anakuwa mwenye huruma.
Yuqabilu al-isaa in wujidat bil ihsani wa hadha daidanuhu. Anasema yuqabilu, anakabili al-isaa, mabaya, in wujidat, ikipatikana anafanyiwa mabaya, yuqabiluhu bil ihsan, anakabili na ihsan, wa hadha daidanuhu, hii ndiyo hali yake, hiyo ndo shughuli yake, hiyo ndiyo hali yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Idfa, zuia, billati hiya ahsan, kwa mazuri. Ukifanywa mabaya lipiza kwa mazuri. Lakini leo hii mambo tunalipizana kwa mabaya, mabaya kwa mabaya. Na watatu katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, wa afifun mutaafifun dhu iyalin. Afifun ni yule fakiri, la yastati'u sadda hajati iyali, hana uwezo wa kutimiza haja ya watoto wake. Rubama la yajidu luqmata khubzin, huenda hawezi kupata tonge la mkate au chakula. Yasuddu biha jaw'ata atfalihi, ya kuzuia naye njaa ya watoto wake. Yeye hali yake ni ngumu, maisha ni magumu, ni fakiri, hana kitu. Lakinahu maa dhalika, lakini pamoja na hayo, dhalika nafsuhu aziza, nafsi yake ni yenye utukufu, hadhalilishi nafsi yake kwa sababu ya ufakiri. Mutaafifun amma fi aidi nas, anajizuia na kuombaomba yale katika mikono ya watu. Kuna mwingine ni fakiri ndio imekuwa sababu basi ya kujidhalilisha, bali kwa masikitiko wengine inasababisha mpaka wanatoka katika Uislamu, wanautukana dini kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Lakini watu wa pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa afifun mutaafifun dhu'il la yamuddu ilayhim yadan, hanyoshi mikono, wala yasaluhum ala faqrihi wa hajati, bali haombiombi, yesi ombaomba. Kuna wengine wamefanya kazi ni kuombaomba, kufanya kibarua hawataki, kufanya mambo gani hawataki, kisa na maana mimi ni fakiri, sina uwezo, imekuwa ni kazi. Bali yasbiru ala alfaqri, bali huyu anasubiri katika ufakiri, walbalaa, na balaa, wayajtahidu fil aishi, na anajitahidi katika kuishi. Yasduqu alayhi qawlu Allah, inasadikisha kwake kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwasifu wale mafakiri sema yahsabuhumul jahilu aghniyaa, wale wajinga watawadhani ni matajiri. Minataafuf, kwa kujizuia. Taarifuhum bisimahum, unawajua kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, hawaombiombi watu. Mtu ni fakiri lakini haombiombi. Lakini kuna mwingine kwa sababu ya fakiri hata ile macho maji ya haya katika uso hana. Hawa ndio sifa tatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hii hadith. Faida ya hadithi ni nini? Laisa fi sifati haulai thalatha ibadatun jasadia, katika hii sifa za hao watu watatu hakuna ibada za kimwili, kasalati walhaji wa ghairiha. Famal jami'ul mushtarak, ni nini nakusanya hayo wao kuingia peponi? Inna alhadithi yuridu thalatha tabaqatin mukhtalifa, hii hadithi inatuonyeshea tabaka tatu tofauti ya watu. Watu wamegawanyika katika tabaka. Ashabu sultati waljahi walmal, wenye ushawishi na vyeo na mali, hiyo ni tabaka ya kwanza. Thumma tabaqatul wusta, kisha tabaka ya kati. Humu tabaqatul faqira almu'dima, ni tabaka ya mafakiri ambayo hawana kitu. Thumma yu'ridu wa yuqaddimu baba kulli wahidin minhum ila aljanna, kisha inatuonyeshea milango ya kila mmoja katika janna. Fa idha kunta min tabaqati an-nufudhi was-sulta wal-jahi wal-mal, ukiwa katika tabaka ya ushawishi, una ushawishi, una cheo na mali, faladlu walinfaqu fi sabilillahi babuka ila aljanna, kuwa mwadilifu na kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mlango wako wa pepo.
Sio leo hii cheo umepewa imekuwa sababu ya kuwanyanyasa na kuwadhulumu na kuwadharau watu. Ukiwa mwadilifu ukatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, inakuwa mlango wako wa kuingia peponi. Wa in lam takun dha malin, kama wewe si mwenye mali, wajahin, na cheo, bal kunta min atabaqati alwusta, wewe uko katika tabaka ya kati na kati. Ni jambo gani au ni jambo lipi ambalo ukilifanya utakuwa katika watu wa pepo? Fakhaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu na tabia nzuri. Waliyakuni tarahum qaidaka au qaiduka fi taamulika maa nnas, na iwe kuhurumiana iwe ndio yenye kukuelekeza, yenye kupelekesha fi taamulika maa nnas, we kutaamul na watu. Hatta law asau ilaika, hata kama watakufanyia mabaya. Fadhaka babuka ila aljanna, hiyo ndo mlango wako wa kuingia peponi. Wa idha kunta min atabaqati alfaqira, na ukia katika tabaka ya mafakiri ambao hawana kitu, faamsik an suali nnas, jizuie na kuwaomba watu. Wataaffaf, na kuwa mwenye ifa, mwenye iza, mwenye kujiheshimu nafsi yako. Wajahid nafsak, na pigana na nafsi yako. Fadhaka babuka ila aljanna, huo ndo mlango wako katika pepo. Hiyo ndiyo mlango wako katika pepo. Ukifanya hayo matatu, ukiwa katika hayo tabaka tatu, basi utafaulu. Huwa jihaduhum li anfusihim. Hizi tabaka tatu ni kila mtu kupigana na nafsi yake. Angalia tabaka ya kwanza, una cheo, una ushawishi, una mali, ukawa ni mwenye uadilifu na unatoa sadaka. Fadhu sultani almuqtadir, mwenye cheo ambaye ana uwezo, yastatiu albatsha, anaweza kushika, watasallutu ala ibadillah, na kuwa dhulumu waja wa Mwenyezi Mungu, amiran nahiyan, anaweza kuamrisha na kukataza. Jabian liamwalihim, anaweza chukua mali zao. Ghaira annahu khalafa hawa, lakini yeye anakhalifu matamanio ya nafsi yake. Wa sultana, fakana muqsitan mutasaddiqan. Wa an takuna rahiman, na uwe ni mwenye huruma, raqiqa alqalbi ala dawam, mwenye moyo mwepesi wa kusamehe daima dawama. Maa kulli muslimin wa qaribin, pamoja na Muislamu, kila Muislamu na jamaa wako wa karibu. Wa birraghmi mimma talaqahu ahyanan min alisaa, pamoja na yale ambayo kwamba wanayapata katika mabaya. Wal adha fadhaka jihadun. Thumma an takuna faqiran, kisha ukiwa fakiri, dha iyalin wa haja, mwenye watoto na mahitaji, wa masulia, tara jua atfalik, naona watoto wako wana njaa. Thumma tataafafu an suali nnas, unajizuia na kuwaomba watu. Fadhaka jihadun adhimun, hiyo ni jihad kubwa na subra. Wa mukhalafatun lima yamiluhu alayka haluka, wallahu a'lam. Hiyo ndiyo hadithi ya kwanza ambayo tunazungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia mambo matatu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.